Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli yako ya Kiswahili na hii ni Revenge. Na kama bado hujasubscribe, karibu pia kusubscribe ili uweze kuendelea kupata episodi zijazo, mwendelezo wa Revenge. Basi ndani ya Revenge, mtoto wa mwanadada tunayemjua kama Reani pamoja na braza anajulikana kama Mirani. Mtoto wao wa kike anayeitwa Umuti, baada ya kuzaliwa hajamaliza hata miezi 6 tayari amekwisha kutekwa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba pamoja na Umuti kutekwa, wazazi wake mpaka sasa hivi hawajapata ufumbuzi wa kumpata mtoto wao, wa kujua yuko wapi. Lakini tunaona kuwa wazazi wanaanza kutupiana maneno, Mirani na Reani. Reani akiwa anamwambia wewe ni baba, vipi mbona mpaka sasa hivi hujaniletea mtoto wangu? Lakini Mirani anamwambia Reani, nipe siku moja, mtoto wako atakujia, nitakuletea mwanao, na tumefikia kwenye maongezi mazuri ambao wamemteka mtoto, nitawapatia kila wanachokitaka. Lakini Reani anaonekana kuwa mkali, mtoto yule bado ni mdogo, inakuwaje zaidi ya siku moja, ni kama mwaka. Vita inaamka inakuwa kali. Lakini upande wa pili tunaona Babu Nasu na Bi Aziza, vita ni vita mura, wanatupiana maneno. Kumbuka mtoto wa Babu Nasu anashukiwa kwa kesi ya kumuua kijana wa Bi Aziza, kumpiga risasi, japokuwa tetesi au picha ilivyoendelea hapo nyuma inaonyesha kuwa mtoto wa Babu Nasu hahusiki. Babu Nasu pamoja na Bi Aziza wanapandishiana kiasi kwamba wanatishiana kuonyeshana, kushikishana adabu. Hii ni revenge. Yapi mengine atakayojiri? Vipi vita ya Babu Nasu pamoja na Bi Aziza? Reani na Mirani wako kwenye mparangano kuhakikisha wanampata mwanao anayejulikana kama Umuti. Vipi watafanikiwa? Yapi mengine atakayojiri kwenye Revenge? Ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili, usiache kusubscribe.